La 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 mwana utulie, la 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 mwana utulie, la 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 mwana utulie, la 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 mwana utulie, la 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 Asghar asghar la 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 la.
السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملناه، وما قصرنا عنه فبلغناه. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu mashehe waheshimiwa, sote tuliohudhuria hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, tukaziomba sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pamoja na wazao wa nyumba yake waliotakasika kwa utakaso wa kweli na wafuasi wake ambao walimfuata kwa ukweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mara nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tutaendelea katika kile ambacho tulikuwa tumepangiwa kukiwasilisha, nacho ni kwamba jukumu la jamii katika tukio la Karbala, kana kwamba ni jamii inajifunza nini katika tukio zima la muhanga wa Imam Hussein alayhi salam, pengine kuanzia siku aliyoondoka Madina akaenda Maka, na Maka asiweze kukaa, Sayyidina Hussein na watu wake wakaondoka kuelekea mji wa Al-Kufa katika nchi ya Iraki. Hata hivyo, azma yao haikutimia. Walipofika katika jangwa la Karbala, wakazingirwa, wakazuiwa kwa muda wa siku kadhaa na hatimaye wakauliwa pale. Sasa jamii hususan ya waumini, jamii ya Waislamu, lakini hata jamii ya wanadamu, jambo hili linafunza nini? Au sallu ala Abil Qasim Muhammad wa alihi tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ili kupitia tukio hili yawezekana kuna mambo ambayo tumekuwa na mapungufu katika utekelezaji kwenye misingi ya dini yetu, lakini hata katika misingi ya maisha ya ubinadamu wetu, baina yetu na wenzetu, wawe ni Waislamu au wasio Waislamu. Sasa tukio hili linatufundisha nini, au tunalo jukumu gani katika kulienzi tukio hili kama jamii? Jana tulijaribu Kidogo historia fupi ya madhhabi ya Ahlul Bait alayhimus salam katika mji huu wa Tanga kiasi miaka 22 iliyopita. Tukawataja baadhi ya watu ambao walishiriki kuyapokea madhhabi haya, na lengo lilikuwa ni kuweka tathmini. Tukaona kwa namna moja nyingine kupitia tathmini hiyo ni kwamba mpaka sasa hivi tunayo mafanikio ya kutosha kwamba tunasonga mbele pamoja na changamoto mbalimbali. Tulizungumza vile vile aya ya 104 sura ya 3 pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amesema bismillahir rahmanir rahim, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Katika kujaribu kuieleza hii tukasema unaikuta inataja kundi maalum, na kundi hili tukalijalia ni la wanachuoni, mashehe na watu wa aina kama hizo, kwamba aya hii inawahusu na inawazungumza wao au inawasemesha wao kwamba wabebe jukumu la kuita watu kwenye wema, kwenye kheri, wawaamrishe mema na wakataze maovu, na kwamba watu kama hao ndio wenye kufanikiwa, wenye kufaulu. Lakini tukasoma vile vile aya 110 katika sura ya 3 hiyo hiyo pale Mwenyezi Mungu aliposema bismillahir rahmanir rahim, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, kwamba ninyi mmekuwa ni umma bora uliotolewa kwa ajili ya watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ta'muruna bil ma'rufi, ninyi huwa mnaamrisha mema, wa tanhauna 'anil munkar, na mnakataza mambo maovu, wa tu'minuna billahi, na kwamba mnamwamini Mwenyezi Mungu. Hii aya hii ya 110 katika sura ya 3 inawasemesha waumini wote, inawazungumzisha waumini wote kwamba wao ni umma bora ambao umetolewa kwa ajili ya watu. Sasa na watu ukitaka kuiangalia, kama unaona kwamba nidhani wewe ni muumini wa dini ya Kiislamu, nidhani wewe ni mfuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, huambiwi umemaliza wajibu wako wa kutambua haki ya Ahlul Bait alayhimus salam kisha ukae utulie. Hapana, inaonekana kabisa kwamba unao wajibu wa kufikisha na kwa wengine, kwa sababu ni ukhrijat linnas, uliotolewa kwa ajili ya watu. Na katika hili yawezekana katika njia mbili au zaidi. Njia ya kwanza ni yule ambaye hajatambua haki ya Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, umfahamishe. Na kuna mwingine anatambua haki ya Ahlul Bait Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, lakini ameghafilika. Kuna baadhi ya mapungufu kama mfuasi wa Ahlul Bait alaihi salam anayo. Sasa wewe yakubidi uhakikishe kwamba unafanya kazi ya kumrudisha au ya kumwelekeza. Sasa katika aya hii mimi nitarudi kidogo kwa wale wazee. Kumbukumbu inasema hivi, mmoja katika hawa wazee alikuwa ni fundi. Yaqinan sikumbuki alikuwa fundi wa kitu gani. Nalisema hili kwa sababu aya hii imewaelekea waumini wote kwamba wanawajibika kujiona kwamba au kutambua wao ni umma bora waliotolewa kwa watu, waamrishe mema, wakataze mabaya. Huyu bwana mkubwa alikuwa akitumia zamani zikiitwa radio cassette. Nadhani baadhi ya vizazi vya sasa hata hawazijui kabisa.
Kulikuwa kuna redio fulani zina cassette, ile cassette ina mkanda, una rekodi, halafu ukiweka kwenye redio ina kama ni mawaidha utayasikiliza. Wale watu wazima wanazikumbuka, lakini sidhani watoto wadogo hawa kama wanaweza kufahamu kitu kuhusu kitu kama hichi. Sasa yule bwana mkubwa alikuwa yeye akienda kwenye kazi yake, kwenye ufundi wake, au sijui ni kwenye biashara yake, huchukua cassette zenye mawaidha ya Shekhe Abdullahi Nasir huweka pale. Lazima customer watakuja, wateja wakija pale wanakuta vitu ambavyo hawajapata kuvisikia. Maswali yanaanza. Yale maswali yanaanza. Kwa bahati nzuri alikuwa ni hodari sana katika kujibu au kujieleza yeye kama mfuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam. Mungu amrehemu huyu mzee. Kidogo kidogo akaanza kuwapata wazee wenzake, wazee wenzake nao wale wakaendelea kufanya kazi. Nadhani mpaka leo hii tunaiona sura iko namna hii. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, hata sisi wakati tutakapokuwa tunataka kufikisha, pengine tunaanza kujiuliza, mimi nitaanza vipi? Sijui chochote. Mara nyingi huwa tunachukulia kumfikishia mtu lazima uwe shekhe, na ndio tulivyojiwekea, au uwe maalim. Lakini ukweli kadri dunia inavyokwenda mbele, pamoja na uharibifu unaojitokeza, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo ni mazuri yanaweza kubadilisha huu uharibifu. Leo tuna mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inaweza kufanya mawasiliano na ulimwengu kwa dakika moja kwa maelfu ya watu. Sasa Muislamu wewe, kwa sababu leo tunazungumzia juu ya jukumu lako katika jamii kufuatia tukio la Karbala, usiwe ni mtu ambaye unatumia mtandao huu wa kijamii kueneza uovu, lakini utumie mtandao huu wa kijamii kufanya tablighi, kwa sababu wewe ni kuntum khaira umma, wewe ni umma bora. Kazi yako ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Kuna mawaidha chungu mzima yanakuja katika mitandao ya kijamii. Badala ya kwamba utumie mtandao wa kijamii kusambaza na kueneza vitu visivyokuwa vya msingi, tumia mtandao wa kijamii qurbatan ila Allahi taala, kupeleka mawaidha mazuri kwa watu. Ndugu zangu, aya za Qur'ani zinazozungumzia kuamrisha mema na kukataza maovu ni nyingi mno, lakini baadhi yake unaweza kwenda kuzikuta katika Suratul Nahli aya 90 imezungumza masala haya, Suratul Hajj 40 mpaka 41, sura ya tatu ambayo tumeitaja mara mbili hapa kuanzia aya 113 mpaka 114, sura ya 9 Suratul Tauba aya 71, Tauba vile vile 112, Luqmani 17, na vile vile katika sura Tauba tena ambayo ni aya ya 67, lakini hii imekuja kinyume cha hizi, kuamrisha mema, kukataza maovu. Hii imekuja inasema bismillahir rahmanir rahim, almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi. Lakini ukiugeuza ina maana kwamba hutakiwi uwe ni mtu unayeamrisha munkar na kukataza maarufu. Unatakiwa uwe ni mtu ambaye unaamrisha maarufu na kukataza munkar. Sasa Mwenyezi Mungu anasema almunafiquna walmunafiqatu, wanafiki wa kiume na wale wa kike, ba'dhuhum min ba'dhin, wao kwa wao, wao kwa wao, yaamuruna bilmunkari, wanaamrisha maovu, wanachochea uovu, wanachochea uharibifu wao kwa wao. Lakini unadhani utasalimika na wewe ulioko nje ya wao? Mazingira sasa hivi si rafiki. Kama tulivyosema, kuna mtandao wa kijamii ambao wewe utautumia vizuri, wako watu wamekaa ili mtandao wa kijamii ule wautumie vibaya. Kwa bahati mbaya sana, sisi wazee hata mtandao hatujui kuutumia kuliko watoto wetu. Na ulimwengu wa leo haukutizami wewe mzee, Au kutizami wewe mzee, hawana habari na wewe, kwa sababu wakati wako umeisha, huna tena nafasi yako katika dunia hii. Wanatazamwa ni watoto, na wao kama simu inakukorofisha, na sote ndugu zangu ni mashahidi, simu inakukorofisha, TV inakukorofisha, mwite mwanao, bana, hapa nifanye nini? Utamwona anakutengenezea. Sasa anaona mangapi kwenye mtandao wa kijamii? Anayo ile power, nguvu ya kujizuia kwamba kile kitu asiendelee kukitazama. Tutaona inshallah katika yale majukumu baada ya tukio la Karbala yako vipi juu ya huyu mtoto, kama Mungu atatujalia inshallah taufiki. Kwa hiyo hii aya badala ya kwamba ije kwa ule mfumo wa kwamba wanaamrisha mema, yenyewe imekuja kinyume chake, almunafiquna almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'di ya'muruna bilmunkari, wao kwa wao wanaamrisha maovu, wanachochea maovu na kukataza mambo mema. Swala hili kama tulivyosema lina nyanja nyingi mno katika namna ya uharibifu wa jamii yetu, lakini na tukio la Karbala pindi tunapolisoma kwa mazingatio, tukalisoma kwa kulielewa, tukalisoma hali ya kuwa tukitaraji kujifunza kupitia tukio kama hili, upo uwezekano mkubwa sana, hasa hasa tutakapokuwa tumemfahamu Sayyidina Hussein alayhi salam ni nani, alikuja kufanya nini katika kipindi hicho, nini kilichotokea na faida zake ni nini. Lakini bila kumweka Sayyidina Hussein alayhi salam katika ile daraja ambayo Mwenyezi Mungu amemweka, yaweza ikawa kabisa, ndugu zangu, tukaendelea kukutana kwa miaka na miaka, lakini bado mabadiliko yakawa hayajapatikana. Tunao wajibu vile vile katika hili kuweza kumtambua Sayyidina Hussein alayhi salam kwa daraja yake, yeye na wafuasi wake na wale wote aliotoka nao. Vipi watu hawa walikubali kutoa nafsi zao, kutoa mali zao, lakini kwa lengo moja tu, uridu an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar, nataka niamrishe mema na nikataze maovu. Ndio lilikuwa lengo lao kubwa. Sasa Sayyidina Hussein alayhi salam na watu wake aliofuatana nao lazima tuwatambue vizuri ili tuweze kujifunza kutokana na hali hii. Sasa katika hili swala la kuamrisha maovu, la kuamrisha maovu na kukataza mema, twaweza tukaliangalia tu katika mazingira tunayoishi kwamba watu wengi tunalifanya hili jambo bila kujijua kama sisi tunaamrisha maovu na kukataza mema. Mfano jamii zetu namna zilivyo leo hii, hatufanyi sherehe zetu, hasa hasa harusi zetu, hasa hasa Waislamu, hasa hasa Waislamu wa pwani. Mtanisamehe kwa sababu mimi hapa Tanga nimekaa, Dar es Salaam ni pwani vile vile nimekaa kwa muda mrefu na yaona. Nikipanda bara kwetu huko siyakuti, bali kwa bahati mbaya sana tayari na wala watu wa bara washaambukizwa. Kwa bahati mbaya sana. Leo kuna kitu tunakichukulia ni kitu kidogo sana. Kwenye harusi zetu lazima iweko rusha roho. Kwenye harusi zetu lazima iweko rusha roho. Hili dude hili, ndugu zangu, hebu litizame linavyowachanganya wanaume na wanawake. Wanapoingia uwanjani wanarukaruka. Hivi iko salama hiyo? Wewe unasema nimeweka harusi ya binti yangu, lakini kumbe unaamrisha maovu, unachochea maovu katika kipindi hicho. Lakini nakumbuka iko riwaya moja inasema hivi, kwenye hiyo harusi kila kinachofanyika, kama Mwenyezi Mungu atajalia kupatikana kizazi baina ya wawili hawa, basi kitakuwa kimesikia, kimeona, kimekopi kila jambo lililotendeka pale. Sasa ndio maana usemi ule watoto wa siku hizi, nani anatengeneza kama sio sisi? Lakini na Muislamu yeyote ambaye leo tuko pamoja naye hapa, kwa namna moja au nyingine atumie fursa hii Katika kukataza maovu, moja ni hili linatudhuru sana. Kinachosikitisha sana, jamii nyingi za Kiislamu ni maskini. Bila kujali umaskini huu, watu wanachangishana wanachangishana mpaka wafanikishe kupata bajeti ya kuweka kitu ambacho ni dhambi, kitu ambacho ni haramu, kitu ambacho kitaleta kizazi ambacho sicho. Lakini Waislamu tunachangishana. Mimi nazungumza haya, mimi Muislamu bwana, najua maisha ya Waislamu, najua maisha ya jamii yangu. Kwa hiyo siko hapa seme labda na wasakama watu wa Tanga. Hapana, sisi ni Waswahili sote tunajuana ndugu zangu. Lakini ni mawaidha kupitia jukumu letu ndani ya jamii yetu kutokamana na muhanga wa Karbala au kutokamana na tukio la Karbala. Sasa ikiwa kuchochea maovu ni katika sifa ambayo mtu anasifiwa kuwa ni unafiki, ni hatari, kwa sababu almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'dhin, wao kwa wao. Mnapokaa kwenye kikao, ndugu zangu, ni hatari. Tunachukulia kama wepesi. Mnakaa kwenye kikao, mnapanga bajeti kwa ajili ya kuwaita watu au kuleta ngoma hii katika harusi ya binti yenu au mtoto wenu wa kiume. Tambueni kwamba ndio wale ambao ba'dhuhum min ba'd, wao kwa wao wameketi wakapanga ni vipi wataweza kuchochea maovu na wakataze yaliyokuwa ya wema. Sasa ni vipi Waislamu, na hasa hasa kina mama, na sisi wanaume tunazidiwa nguvu. Nilipata kumsikia bwana mkubwa mmoja, Mungu amsamehe, alikuja kunialika harusi. Akasema na kualika harusi, kaambia lini? Siku kadhaa. Sasa basi tutafika inshallah, Mungu akitujalia. Sasa pale lishaanza kupigwa hilo dude hilo. Akasema mimi yangu maulidi bwana. Ikisoma maulidi mi basi sina nini tena hapo. Hilo rusha roho la kwao hao kina nani? Na wewe ni arrijalu qawwamuna ala nisa. Nafasi yako iko wapi? Nafasi yako iko wapi? Lako ile maulidi yako na hilo nani la kwako vile vile, kwa sababu wewe ndio baba mwenye nyumba, kiongozi mwenye nyumba. Ndugu zangu, ni kipindi cha msiba kumlilia Imam Hussein alayhi salam, lakini wakati tunalia tuelewe yeye alikuwa amelenga kutubadilisha baada ya kuwa tumekanyagwa kanyagwa na Banu Umayya. Jana nilipokuwa kwenye majlisi ya Sheikh, mwendeshaji wa shughuli yetu alitamka kitu kikanikumbusha mbali sana. Anasema ambalo ni kweli, Waislamu katika kipindi kile walifika wakawa wanaswalishwa swala ya asubuhi rakaa 4, kisha wanaambiwa ni waongeze, wanasema unavyoona wewe mheshimiwa, twende tu, unavyoona wewe twende tu. Sikumbuki vizuri, sijui ndio huyo huyo jamaa alikuwa kalewa, alipomaliza kuswali akatapika hapo hapo kwenye mihrabu, ulevi. Sasa jamaa, Sayyidina Hussein alayhi salamu mlimtaka nyamaze? Tutakutana na riwaya moja ya Imam Ali alayhi salam inayosema ni lazima kutoka, ni wajibu hali ikifika namna hii. Sasa lakini tunamaliza misiba, jamii haibadiliki, jamii haijifunzi, ni msiba mwingine huo nao. Huo nao ni msiba mwingine ndugu zangu. Kwa hiyo sifa hii ya kutengeneza haya madude ni sifa inayoweza kukupeleka kwenye unafiki, kwa sababu unachochea nini? Maovu. Lakini kuacha kuamrishana mema kama tulivyosema jana ni sifa ya kufru. Hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, ambayo kila mmoja ikitamka na salim amri. Tulizungumza jana hii kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lu'ina alladhina kafaru ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu labisa ma kanu yaf'alun. Ikiwa kule kuchochea yale maovu kule itakuwa ni sifa ya kinafiki, kuacha kuamrisha mema na kukataza maovu itakuwa ni sifa ya kufru kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu. Anasema Wamelaaniwa waliokufuru kwa ulimi wa Daudi na Isa mwana wa Maryama. Kwa sababu gani? Kanu la yatanahauna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani maovu wanayoyatenda. Hii tulisema ilikuwa ni sura ya 5 aya 78 79. Leo tutaendelea kukazia hili suala. Mwanzo huku tumekuja nalo baada ya kauli mbiu ya Sayyidina Hussein alayhi salam inayoungwa mkono na aya za Qur'ani tulizozitaja. Leo tukazie swala hili kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupitia hadithi za maimamu watukufu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndio aliotuachia inni tarikum fikum thaqalain kitaballahi wa itrati. Na kuna riwaya nyingine nasema kwamba havitaachana, lan yaftariqa hatta yarida alayya ilayya wala alayya alhaud, mpaka vinifikie mimi kwenye haudh. Mpaka vifike wapi? Kwenye haudh. Yaani vinakuja kutoa ripoti, vinakuja kumweleza sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulipotuacha kazi tulioifanya ni 1 2 3, lakini tulipambana na changamoto 1 2 3, na leo tunakurudishia Mtume wa Mungu, ripoti yetu ni hii, kwamba ripoti yetu ni hii. Sasa vitu hivi viwili siku moja huwa haviachani. Unapoiona Qur'ani basi na Ahlul Bait wapo. Sasa wasikilize Ahlul Bait alayhimus salam kuanzia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hili la kuamrisha mema na kukataza maovu, lakini tukiwa chini ya mwongozo ule ule wa Sayyidina Huseni aliyekuwa na kauli mbiu hii ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya kwanza anasema, la tazalu ummati bikhairin ma amaru bil ma'rufi wa nahau 'anil munkar wa ta'awanu 'alal birr fa idha lam taf'alu dhalika nuzi'at minhumul barakat wa sullita ba'duhum 'ala ba'din wa lam yakun lahum nasirun fil ardi wala fis sama. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, pindi tutakapokuwa tumenyamazia swala la kuamrisha mema na kukataza maovu, anasema ya kwamba umma wangu hautaacha kuwa katika kheri, umma wangu hautaacha kuwa ni wenye kufanikiwa. Ma amaru bil ma'rufi, midhali wanaamrishana kutenda mambo mema, wanahau anil munkari, na wanakatazana kutenda matendo mabaya. Kisha wataawanu ala albirri, na wakawa wanasaidizana katika yale mema. Wameamrishana kufanya mema, inapofika wakati wa utekelezaji wanasaidiana. Fa idha lam taf'alu dhalika, umma huu kama haukufanya haya ninayoyasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, nuzi'at minhumul barakat, baraka zitaondoka, baraka zitaondoka. Leo kila kona na kila mtu analalamika, maisha magumu, maisha magumu, watoto hawasikii, watoto hawasikii, sijui wanawake wamekuwa hivi, wanawake hivi, vijana wa siku hizi wako hivi, wako hivi. Zote ni baraka, ndugu zangu. Ukamwambia mwanao acha hiki akakusikia, ni baraka. Ukamwambia binti yako usiende huku akakusikia, ni baraka. Ukafanya kazi ikakupa kipato ambacho kitakusaidia katika maisha yako na ukaridhika, ni baraka. Kiko wapi cha leo? Kila anayetafuta hatosheki, kwa sababu kila ukipata matumizi yako ni shilingi 50, wewe unapata 20, 30 inatoka wapi? Ukihangaika kutwa nzima unataka upate 50, unapata 20. Hii 30 anaongeza nani? Nuziatil barakat, baraka zitafanyaje? Zitaondoka. Mtoto umemzaa mwenyewe, umemlea mwenyewe, lakini kadri ukijaribu kumshauri na kumwelekeza hupati majibu ya kisawasawa. Sasa upatwe na bahati mbaya sana, Uwe unamuogopa hata kumwambia huwezi. Mtihani zaidi. Wazazi wa namna hiyo tupo. Mimi mzazi vile vile najua mambo kama hayo. Inafika kipindi mwanao unamwogopa kumwambia kwamba hapa sipo, mwanangu ni huku, baraka iko wapi? Haipo. Ni kwa sababu jamii ambayo ndio aloilenga Imam Hussein alayhi salam wakati anatoka haifanyi kazi aliyowakabidhi. Jamii haifanyi kazi ambayo Sayyidina Hussein alayhi salam kwa ajili yake alitoa damu yake. Hatufanyi kazi ambayo kina Ummul Masaib Zainab walikuwa wametukabidhi. Hatufanyi. Masahaba wa Imam Hussein alayhi salam walivyomwahidi Sayyidina Hussein alayhi salam vipi watakavyomtetea katika kazi hii, wakatimiza wao na katukabidhi, fahal min nasirin yansuruna, tukakabidhiwa, tukaitika, tumeingia katika safina ya Ahlul Bait alayhimus salam. Lakini kwa nini hatuwezi kubadilika? Ni kwa sababu hatufanyi kile kitu ambacho Sayyidina Hussein alayhi salam alitukabidhi. Kwa hiyo Mtume anasema kama hivyo kwamba baraka zitaondoka, lakini wasullita ba'dhum ala ba'dhin, watachonganishwa wao kwa wao. Inaweza ikachukua muda mrefu kueleza kuchonganishwa, inaweza ikachukua muda mrefu kueleza neno kuchonganishwa, lakini kwa lugha fupi, hakuna maelewano ndani ya jamii ya Waislamu. Kwa lugha fupi sana, hakuna maelewano ndani ya jamii ya Kiislamu. Hawa huku hawa kule, sullita ba'dhum ala ba'd. Sasa kwa bahati mbaya sana, kwa sababu Sayyidina Hussein hajulikani kabisa kwa baadhi ya watu, na kwa sisi tunaomfahamu labda bado hatujamfahamu sawasawa na ujumbe wake, sullita ba'dhum ala ba'd, tutachonganishwa sisi kwa sisi. Hili halitaki maelezo marefu, lakini maisha yetu ni tafsiri inayoweza kutosha kabisa kusema kwamba mazingira haya ndiyo tunayoishi. Walam yakun lahum nasirun fil ardi wala fis samaa. Tukishafikia mazingira kama hayo, hatuamrishi mema, hatusaidiani, hatopatikana wa kututetea, hatopatikana wa kutusaidia, si ardhini wala mbinguni. Mara nyingi tukisema mbinguni tunamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kama Mwenyezi Mungu ametupuuza, ametuacha, nani mwingine atatushika? Sayyidina Hussein sio wa kumtazama kiwepesi, ndugu zangu. Mtizamo unabidi ubadilike. Ile damu anaposema in kana dinu Muhammadin lam yastaqim illa biqatli fayasuyufu khudini. Alafu tukimaliza majalisi zetu hatujasoma, hatujajifundisha, hatujasikia uchungu. Khudhini ya suyuf, nichukueni, niueni, nimalizeni. Kama dini ya Muhammad haiwezi kusimama ila sharti yake niuliwe mimi, fanyeni mnavyoweza. Na walifanya, liyastaqima dinu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili Qur'ani izungumze na watu na waifuate, ili Mtume sallallahu alaihi wasallam azungumze na watu wamfuate, maimamu wazungumze na watu na watu wawafuate. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, katika kukazia hili, hadithi ya kwanza ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia tutachonganishwa, baraka zitaondoka, hatutapata mtu wa kutusaidia, si ardhini wala mbinguni. Hapa ardhini ni rahisi kukata tamaa, kwa sababu tuna nini? Tuna vitu ndani ya roho zetu vimo, kwa asili ya maumbile yetu vimo, na inataka kupambana kuvitoa. Kama Mungu atatujalia vile vile tutayazungumza haya. Nataka mapambano ya ndani kwa ndani mwako wewe kama wewe ujisafishe. Naam, hadithi ya pili Tunaichukua kutoka kwa Imam Baqir salamullahi ta'ala alayhi, anasema innal amra bil ma'rufi wan nahya 'anil munkar sabilul anbiya'i wa minhajus sulaha faridatun 'azima biha tuqamu al faraid wa ta'manu al madhahib. Imam Baqir, imam wetu wa tano, kama tulivyosema mwanzo, kitabu Allahi wa itrati, siku moja hawataenda mbali na Qur'ani, wanatembea pamoja siku zote, siku zote wanatembea pamoja. Anasema Imam Baqir alayhi salam, innal amra bil ma'ruf, hakika suala la kuamrisha mema, wan nahya anil munkar, na kukataza maovu, sabilul anbiyai, hii ni njia ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamepita humu, wamepita katika njia ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Wa minhaju sulaha, na ndiyo mwenendo wa watu wacha Mungu. Kumcha Mungu pamoja na kuswali, pamoja na kufunga, pamoja na mema mengine mbalimbali, kutoa sadaka, lakini al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar ni moja katika mambo makubwa, kwa sababu ndiyo njia ya wacha Mungu, mwenendo wa wacha Mungu. Ucha Mungu usiishie ukaswali sana, naam, ni faradhi tano hizo na sunna zipo, lakini usitosheke hapo ukasema umemaliza, bado. Kwa sababu kwanza hiyo swala yako Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sasa unakatazika wewe tu? La, chochote kilichokuwa bora mpendelee mwenzako. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsika, nadhani ndivyo tunavyofundishwa. Kwa hiyo ni mwenendo wa wacha Mungu, lakini anaendelea anasema faridhatun adhima, hili ni jambo la faradhi tena kubwa. Katika furuu dini nadhani hili linaweza kupatikana kwamba tunaambiwa ni faridha adhima, lakini anasema wataamanu almadhahib, na maadili yatasalimika, maadili yetu yatasalimika. Kwa wazee wazee kidogo kama mimi, niambieni, Tanga ya leo ndio ile? Tumwogope Mungu, Tanga ya zamani ndio ile? Sio. 92 ulikuwa mwaka wangu wa kwanza kuingia Zanzibar. Zanzibar ambayo nilikuwa naisoma katika vitabu, Zanzibar ambayo nilikuwa natambua ni nchi ya Waislamu. Amini ndugu Muislamu, machozi karibu yanitoke kuikuta Zanzibar iliyokuwa inatembea ndani ya kichwa changu, sio. Ukitupa macho huku unasema astaghfirullah, ukiangalia huko sasa niende wapi? Ikiwa Zanzibar ni ile, ikiwa Tanga ni hii, wapi tutakwenda sisi? Kifupi tuna kazi kubwa. Kifupi tuna kazi kubwa, tuna mapambano makubwa katika hali kama hii. Imamu Sadiq alayhi salam naye anatuambia, ma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, anasema al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar khalqani min khalqi llahi faman nasarahuma a'azzahu Allah wa man khadhalahuma khadhalahu Allah. Maneno mazito. Mwongozo unataka kukaa mara mbili mara mbili, ukatafakari, ukajichunguza we mwenyewe kwa kuja kwako katika majlisi hii, kwa damu ile iliyomwagika kwa ajili yako, kwa mateso yale ya siku kadhaa, kiu na njaa, yote yalikuwa ni kwa ajili yako Muislamu. Kwani Sayyidina Hussein alayhi salam hajatuambia kingine kilichomtoa zaidi ya kuamrisha mema na kukataza maovu. Aseme kauli, kasema kauli nyingi, lakini zote zinarudi hapa, zote zinarudi hapa. Imamu Sadiq alayhi salam anasema, na nakariri tena, hawa ndio Ahlul Bait alayhimus salam, hawa ndio al-itratu tahira, hawa ndio wale ambao Mtume kawaweka karibu na Qur'ani, Haviachani mpaka siku ya Kiyama, viende vikatoe ripoti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tumekuja ya Rasulullah. Na kwenye riwaya nyingine Mtume anatuambia atakuja kutuuliza vipi tuliishi na hivi vitu. Anasema Imamu Sadiq alayhi salam, al-amru bil ma'rufi, kuamrisha mema, wanahyu anil munkari, na kukataza maovu, khalqani min khalqillah, hawa ni viumbe wawili katika viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuamrisha mema ni kiumbe, kukataza maovu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fikiria uhai wa hiki kitu, ufikirie uhai wa hiki kitu, ni kiumbe cha Mungu, amekiumba, kipo, kinaishi. Huyu ni Imamu Sadiq alayhi salam. Anasema faman nasarahuma a'azzahu Allah, mtu atakayevitetea hivi vitu, atakayevinusuru hivi vitu, kuamrisha mema na kukataza maovu, akavipigania, basi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa heshima, atamtukuza. Kwa hiyo kila mwenye kushughulika na kazi ya kuamrisha mema na kukataza maovu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyaje? Atamtukuza mtu huyu. Waman khadhalahuma khadhalahu Allah, mwenye kuvitweza, mwenye kuvidharau, mwenye kuvipuuza vitu hivi, na Mungu atampuuza, atamdharau vile vile, kwa sababu kapuuza, kadharau viumbe vitakatifu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, navyo ni kuamrisha mema na kukataza maovu. Imamu alayhi salam anasimama katika siku ya mwisho, ndugu zangu, fahal min nasirin yansuruna, nani leo atatusaidia sisi? Nani atatunusuru sisi siku ya mwisho? Sayyidina Hussein anazungumza maneno haya, alikuwa anamwambia nani kama sio sisi? Alikuwa anatuonesha na kutuelekeza tukanusuru nini na nini kama sio amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, ambavyo ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenye kuvinusuru Mungu atamtia nguvu, atampa utukufu, na mwenye kuvipuuza Mwenyezi Mungu naye atampuuza vile vile. Ni ibada kubwa iliyoje hii, ndugu zangu, ni ibada kubwa. Nimesema na tuswali faradhi zile alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tujue tunalo jukumu hili ambalo linatokamana na mafunzo ya Karbala, safari ya Imam Hussein alayhi salam akipinga utawala wa Yazid bin Muawiya, mlevi, muuaji, fasiki. Na kwa bahati mbaya sana sasa hivi ulevi ni kitu cha kawaida, ufasiki ni kitu cha kawaida, mauaji ni kitu cha kawaida. Ndugu zangu, kama mnao utaratibu wa kufuatilia vyombo vya habari, huwezi kukaa siku mbili. Mimi wallahi siku hizi mpaka najiuliza, ni Tanzania hii? Ni Watanzania hawa? Kamuua mama yake kwa sababu kanyimwa pesa, kamuua mkewe kwa sababu namna kadhaa, kampiga shoka mumewe kwa sababu kadhaa. Hivi ndio tunavyoishi sasa hivi. Lakini kama hatukuweza kuamka katika kipindi cha maadhimisho kama haya, tusitarajie sehemu nyingine. Kipindi cha Imam Hussein alayhi salam ni kipindi cha mwamko. Mwamko sio ukafanye vurugu kwa watu, ule sio Uislamu. Mwamko usiwe mkali kwa watu, mwamko usiwe mchuki na watu, mwamko kuwa mwema kwa watu, wafikishie ujumbe wa Imam Hussein alayhi salam. Anawaita, fahal min nasirin yansuruna, yuko wapi mtu wa kutusaidia aweze kutunusuru? Ndugu zangu, nikamilishe tu kwa kusema kwamba safari ya Karbala ni safari iliyowekwa kwenye misingi ya maadili na mwenendo wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Imam Hussein alayhi salam na wote aliokuwa nao ndicho walichokuwa wamekisimamia, kwa sababu hawakutoka kwa ajili nyingine isipokuwa ni kutafuta islahi katika umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini yaliulizwa, na leo yawezekana watu wakauliza, akaambiwa Sayyidina Hussein alayhi salam, Wewe kama ulikuwa unataka kutoka dhidi ya Yazidi, si ungetoka peke yako? Hawa watoto wanawake wakazi gani unatoka nao? Nafikiri riwaya zinasema sha Allahu an yarahunna sabaya, na nyingine nasema nadhani anataka Mwenyezi Mungu kuwaona kwamba wanauliwa katika njia hii ya haki. Na ikumbuka hii ya kwamba anataka anasema Mwenyezi Mungu ametaka anione mimi katilan, nimeuliwa katika njia hii, na hawa nao awaone ni mateka. Sasa hapa napo pana siri kubwa ndugu zangu. Tukio la Karbala ukilisoma ukaingia kwa undani, huhitaji ibra nyingine kuliko hii, kwa sababu kwa mujibu wa Bibi Zainab akilia baada ya kuuliwa Sayyidina Hussein alayhi salam, anasema al-yawma mata jaddi Rasulullah, leo baada ya kifo cha Sayyidina Hussein, mata jaddi Rasulullah, ndio Mtume Muhammad amekufa. Al-yawma mata abi Ali ibn Abi Talib, leo ndio Ali ibn Abi Talib amekufa. Al-yawma matat ummi Fatima, leo mama yangu Fatima ndio amekufa. Al-yawma mata akhi Hasan, leo ndugu yangu Hasan ndio amekufa. Haya ni maombolezo ya Bibi Zainab. Anatufikishia salamu ambayo tunasema tukio la Karbala linawakusanya wote hawa watano, linawakusanya wote hawa watano. Na Imam Hussein alayhi salam kufa kwake ndio kufa kwa hawa, lakini walikufa ni miili. Ujumbe wao ni huu, tuko nao na tutaendelea kuwa nao ikiwa tu tutakuwa tumelisoma vizuri tukio hili, kwa sababu salamu zao ndugu zangu ni hizo. Fahal min nasirin yansuruna, nani leo hii atakayeweza kutunusuru? Wa sallallahu wasallama ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum ikhwani.